Wekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF, hifadhi sawia, akiba.
Uchumi wa viwanda kwa ajira endelevu. Hii ndiyo kauli mbiu ya maonyesho ya 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam maarufu Sabasaba mwaka 2021. Katika maonyesho haya, makampuni, taasisi, mashirika ya umma na binafsi, wafanyabiashara mbalimbali hujumuika pamoja katika viwanja hivi, kila mmoja akilenga kusogeza huduma karibu na mlaji. Kupitia maonyesho haya, Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF iliwafikia wananchi, wanachama na wadau wake kwa kutoa huduma mbalimbali katika banda lake, ikiwemo kutoa elimu juu ya masuala ya hifadhi ya jamii kama vile jinsi ya kuandikisha wanachama kutoka sekta binafsi na sekta isiyo rasmi, kuangalia taarifa za michango, mafao yanayotolewa na nyinginezo, kama anavyoeleza mkurugenzi mkuu wa NSSF Masha Mshomba mara baada ya kutembelea katika banda hilo.
Tumeweka wataalamu wa kuelezea taratibu zetu za mafao ambayo tunatoa, lakini pamoja na aina zote za mafao. Lakini pia taratibu nyingine kwa mfano za jinsi ambavyo tunakusanya michango, jinsi ambavyo tunawekeza, na kuwekeza kama unavyojua ni moja ya jukumu la msingi la mifuko hii ya hifadhi ya jamii. Na katika namna ya pekee lazima nisisitize kwamba tangu Mheshimiwa Rais Samia aingie madarakani, tumeona ukuaji mkubwa sana katika ukusanyaji wetu wa mapato mathalan. Kwa wastani sasa tunakusanya michango ya zaidi ya bilioni 100 katika mwezi, na ukuaji huu wa michango kwa kiasi hiko ni mwelekeo sahihi kuelekea katika kutimiza yale maagizo ya Mheshimiwa Rais. Lakini pia tumekuwa tukilinda nguvu kazi kupitia huduma zetu za utoaji wa mafao na haswa kupitia utaratibu wetu ule wa SHIBA ambapo tunaweza kutoa huduma za matibabu. Yote hayo yanalinda nguvu kazi na hii kwa kweli inafanya uzalishaji katika ngazi za makampuni hasa katika private sector ukue.
Mtazamaji, je, unafahamu kuwa serikali imeweka mifumo mizuri na madhubuti kwa ajili ya kuwakinga wananchi wake pindi wanapopata majanga mbalimbali? Na je, nini kusudio la kuweka kwa mifumo hiyo? Majibu ya maswali hayo yanatolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, wakati alipofika viwanja vya maonyesho 45 ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam baada ya kuwasili katika banda la NSSF.
Yale yote yanayohusiana na sekta ya hifadhi ya jamii kwanza yanatokana na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 11 inaagiza mamlaka, serikali ni lazima kutengeneza sheria na kuweka mifumo ya kuwalinda na kuwahifadhi Watanzania wanapopata majanga mbalimbali wakati wa uzee, wakati wa kustaafu. Na mifuko hii ilifanyiwa marekebisho kwa sheria ya mwaka 2018, na sheria ilitengeneza mifuko ya pensheni miwili, mmoja ukishughulika na private sector ambao ni NSSF na mwingine ukishughulika na public sector ambao ni mfuko wa PSSSF. Lakini tunaendelea kushukuru kwamba upande wa mfuko wa NSSF pia umeendelea kufanya vizuri. Mwaka 2018 thamani ya mfuko ilikuwa kama trilioni 3.2, lakini mpaka kufikia mwezi wa kwanza mwaka 2021 thamani ya mfuko ilikuwa imefika trilioni 4.8. Tunataraji sasa thamani ya mfuko wa NSSF inaanza kuelekea kwenye trilioni 5 na kitu huko. Haya yote yakifanyika si kitu tunachokitaka ndani ya serikali, lakini na maagizo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha utendaji mzuri na mwenendo wa mifuko hii unatoa ahueni kwa wanachama wa mifuko katika maeneo yetu. Kwanza wapate mafao yao kwa wakati, kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa na nchi na kwa msingi uliowekwa na ibara ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa eneo hili bado ndo tunalisimamia, na sisi kama serikali na Mheshimiwa Rais amekuwa akituongoza tuhakikishe hii mifuko inatufikisha huko. Lengo letu ni kuwahifadhi Watanzania kama tulivyoelekezwa na katiba, lakini na sheria tulizozitunga.
Lengo la Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF kushiriki maonyesho hayo ni kusogeza huduma mbalimbali karibu na wananchi, wanachama pamoja na wadau wake ambao wanahitaji kupata huduma za hifadhi ya jamii. Revocatus Kiduli ni afisa ukaguzi mwandamizi wa NSSF mkoa wa Temeke, anaeleza.
Lengo likiwa ni kuwafikia wanachama wetu kwa karibu zaidi, kuhakikisha kwamba tunawasaidia na kutatua changamoto zao mbalimbali zinazowakabili. Nafahamu pia kwamba wanachama wetu wamekuwa wakifika katika ofisi zetu za mikoa kwa huduma za kila siku zinazohusiana na michango, mafao na kadhalika na kadhalika. Lakini kwa nafasi hii ya maonesho haya ya Sabasaba tunawafikia kwa ukaribu zaidi kama kiungo, kwa sababu tunajua Sabasaba inakutanisha watu kutoka maeneo mbalimbali na taarifa zinazohusu haki zao kwenye mifuko husika ya hata mikoa ambayo wanatoka. Kwa hiyo sisi kuwepo kwetu hapa ni nafasi kwa wanachama wetu kuweza kupata taarifa kwa pamoja ili tuweze kutatua changamoto zinazohusiana na masuala haya ya hifadhi ya jamii.
Wananchi, wanachama na wadau wa NSSF walipata fursa ya kufahamu majukumu mbalimbali ya mfuko. Mojawapo ya jukumu ni kuwekeza katika maeneo mbalimbali yenye tija kama vile eneo la hati fungani za serikali, sekta ya viwanda, miundombinu, miradi ya nyumba na majengo mbalimbali kwa lengo la kutunisha mfuko na hatimaye kulipa mafao yaliyo bora na kwa wakati. John Sikoni ni afisa miliki mwandamizi wa NSSF, anaeleza fursa za nyumba za kisasa zinazouzwa na kupangishwa katika mkoa wa Dar es Salaam wakati alipokuwa kwenye maonyesho hayo.
Nyumba nyingi tulizonazo tunauza pamoja na kupangisha. Nyumba za kuuza zipo maeneo ya Kigamboni, tuna nyumba Kijichi, tuna nyumba Toa Ngoma na pia tuna nyumba Dungu. Mje, ni nyumba za bei nafuu ambazo mtarizika nazo na pia ziko kwenye mazingira mazuri ya kiusalama zaidi. Tunawakaribisha sana. Na pia kuna fursa ya viwanja. Viwanja hivyo tuna viwanja Kiluvya pamoja na Visiga. Viwanja hivyo viko katika maeneo ambayo ni rafiki na huduma za kijamii pia ziko karibu.
Mtazamaji, uwepo wa mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF katika maonyesho hayo imekuwa fursa adhimu kwa wananchi, wanachama na wadau wa NSSF kwa ujumla kupata huduma zote zinazotolewa na NSSF katika ofisi zake zote za mkoa na wilaya ndani ya banda lake nambari 13 wakati wote wa maonyesho. Na hawa ni baadhi ya wachache kati ya wengi waliofika kupata huduma katika banda la NSSF, na hizi ndiyo hisia zao.
Namshukuru Mungu sana. Nilipofika hapa nimepokelewa kama mfalme, nilishangaa sana. Nikawauliza, hivi kazi yenu hapa ni nini? Kwa kweli walinieleza vizuri sana. Nikawaambia kwamba mimi nilikuwa nina mwajiri wangu ambaye nilikuwa ni mmoja wa wanachama wa NSSF. Nikamwambia nijue, je, ananiwekea pensheni zangu? Kwa kweli walifanya haraka sana. Alifanya haraka na akanionyesha. Bahati mbaya nikakuta kwamba mwajiri wangu hakuwa mwaminifu. Ameweka baadhi ya michango lakini wengine bado, ambayo kwa kweli walinielezea wakaniambia kwamba watamfuatilia ili aweze kurejesha hii michango ya wanachama. Nikashukuru sana kwa kweli. Kile nilichokuwa nimekitarajia nimekipata, na ninashukuru sana, nimekipata na nikawa na amani na nikawa na imani kwamba kwa kweli NSSF ni watu makini na ni makini kweli kweli.
Lengo na madhumuni kuja kupata huduma mbalimbali, kama na maswali yangu kuuliza na elimu nyingine mbalimbali inahusiana na mafao na vitu vingi ambavyo wanahusiana navyo. Lakini kiukweli mimi nimefarijika sana. Cha kwanza nilichofarijika kufika, kwanza watumishi hawa ni watu wenye weledi, wana ustaarabu mkubwa, ukifika wanakusikiliza kwa makini. Na nilijaribu mmoja wapo kumchallenge kwa maswali fulani magumu magumu, pengine nitaona sura yake imejikunja, lakini hakukunja sura, bali alikuwa ananiambia bwana, hapa ipo hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni watu ambao kiukweli nimefarijika sana siku ya leo. Nilikuwa na maswali kadha wa kadha, lakini hapa nilivyouliza nimejibiwa vizuri, nimepewa miongozo na miongoni mwa vitu ambavyo nimeambiwa, hata wewe ambaye umejiajiri unaweza kuwa mwanachama vivyo wa NSSF, sio mpaka uajiriwe. Kwa hiyo ni faida ambazo Watanzania tuseme NSSF wametuletea. Sasa tunachelewa ili iweje? Kwa nini tuchelewe? Utamu huwa ucheleweshi, utamu unaenda wewe mwenyewe. Wewe nenda kapata utamu NSSF. Kwa hiyo kama wewe ni mzalendo, unaijali nchi yako, unapenda nchi yako ipige hatua, hapa tulipo uchumi wa kati tuende uchumi wa zaidi, basi mambo ya NSSF ni miongoni mwa mambo ambayo yanakuza uchumi pindi unaposhiriki nayo katika hali yoyote. Kwa hiyo ni kushauri tu, mambo mengine wasio nakwambia nakwenda mwelele mwelele. Asante.
NSSF inalipa mafao mbalimbali kwa mujibu wa sheria na taratibu. Hivyo kupitia maonyesho hayo iliona ni busara kuweka dawati maalum kwa ajili ya huduma za kisheria kwa lengo la kuhakikisha kuwa wananchi, wadau na wanachama wake wanakuwa na uelewa wa kutosha kuhusu sheria mbalimbali za hifadhi ya jamii. Dawati hilo lilisimamiwa kikamilifu na wakili msomi wa NSSF Teresia Mponzi, na hapa ana haya ya kueleza.
Mafao yetu yapo kisheria, mafao yetu yanatolewa kisheria. Vile vile ningetoa rai kwa waajiri waendelee kuwachangia wafanyakazi na wanachama wa NSSF kwa wakati. Hii inamsaidia mwanachama anaweza kupata haki zake pia vile vile kwa wakati. Na kwa waajiri wote ambao wanachelea ama wanachelewa ama hawalipi kabisa michango ya wanachama, napenda kuwataarifu kuwa ni kosa kisheria. Wengi wamekuwa hawajui kwa nini wanakatwa. Wengi wanakuwa hawajui ni faida zipi wanazipata, haki zao kisheria wanazipata wanapokatwa na waajiri wao na kuletewa michango yao huko. Na waomba wote wenye matatizo ya sheria ama ambao wangependa kupata uelewa zaidi kuhusiana na sheria, wanakaribishwa wote.
Katika kuhakikisha kuwa upatikanaji wa huduma bora inayojali muda wa mwanachama pindi anapohitaji huduma inakuwa endelevu siku zote za utendaji kazi wa mfuko, inamfikisha Balozi Ali Idi Siwa ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini katika banda la NSSF Sabasaba kwa lengo la kujionea namna watumishi wanavyotoa huduma na kusisitiza kuwa NSSF itaendelea kujenga maisha ya wanachama wake ya sasa na hata ya baadaye.
Niseme nimefurahishwa sana na jinsi ambavyo wafanyakazi wanahudumia wanachama wetu wanaokuja kutafuta huduma mbalimbali. Kuna watu ambao wanakuja kujiandikisha kwa mara ya kwanza. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wamepata taarifa, wamepata elimu, wameridhika, wamekuja, wamejiandikisha. Kuna wengine wamekuja kutaka kujua tu michango yangu, mbona mimi sioni vizuri. Wamekuja hapa wameelimishwa kwamba huna haja ya kutoka nyumbani uje ofisini kuuliza michango yako. Ziko njia za rahisi kabisa. Tuko katika ulimwengu wa tehama. Siku hizi maisha yanahamia kwenye simu. Kwa hiyo simu na sisi na NSSF nayo wanaitumia kuhakikisha kwamba matatizo ya wanachama wetu, lakini pia kuelimisha ili wanachama wapya wapatikane. Nasema tunaboresha mifumo ya ufanyakazi. Tunataka tufike mahala kusiwe na malalamiko. Tukisema kwamba mafao yanalipwa ndani ya wiki mbili, iwe ni wiki mbili kweli. Tukisema kwamba umeandika barua au umeleta malalamiko yako yatajibiwa ndani ya siku 7 au siku 3, iwe kweli ni hizo hizo. Kwa hiyo nataka niwahakikishie wanachama wetu kwamba jinsi tunavyokwenda mbele ndivyo jinsi tunavyoboresha na ndio jinsi ambavyo tutafanya miamala yetu na wao iwe rahisi. Na tukifika hapo basi tuna uwezo pia wa kuboresha mafao.
Ama kwa hakika NSSF inawashukuru wale wote waliofika katika banda lake katika kipindi chote cha maonyesho ya Sabasaba, na vile vile NSSF inaendelea kuwakaribisha wanachama, wadau na wananchi wote kutembelea katika ofisi za NSSF ili kuendelea kupata huduma zilizokuwa bora zaidi, kama anavyoeleza meneja uhusiano na elimu kwa umma wa NSSF Bi Lulu Mengele.
Ningependa kuwashukuru sana wanachama, wadau na wananchi wote waliofanikiwa kutembelea maonyesho ya 45 na kuingia katika banda la mashirikiano kati ya NSSF na PSSF. Kwa upande wa NSSF, tungependa kuwashukuru sana wanachama hawa ambao waliweza kufanikiwa kuingia, ambapo tuliweza kutoa elimu kuhusu hifadhi ya jamii kwa upande wa sekta binafsi na sekta isiyokuwa rasmi. Lakini pia vile vile wanachama wetu waliweza kupata vitambulisho pale pale Sabasaba, waliweza kupata elimu ya hifadhi ya jamii, waliweza kujua taarifa za michango yao, tuliweza kutatua kero mbalimbali, lakini kikubwa kuhusu mafao yanayotolewa na mfuko wa hifadhi ya jamii. Sisi NSSF tunajisikia fahari kuwahudumia wanachama na wadau. Kwa hiyo ningependa kuendelea kutoa rai kwa wanachama na wadau ambao walishindwa kufika katika maonyesho ya 45. NSSF tuna ofisi ambazo ziko katika mikoa yote Tanzania bara. Mwanachama au mdau anaweza akatembelea katika ofisi zetu na kuweza kupata elimu ya hifadhi ya jamii hasa kwenye upande wa sekta binafsi na sekta isiyokuwa rasmi. Kwa hiyo NSSF tunasema tunajenga maisha ya wanachama wetu ya sasa na baadaye.
Hifadhi ya jamii ni haki